Ndugu zako. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, Bwana asifiwe.
Katika makosa ambayo binadamu waliwahi kuyajutia ni pale walipoingia kwenye historia ya kuwatesa ama kuwahangaisha watu wa Mungu. Makosa waliotendewa raia wengine yalisahaulika kiwepesi, lakini mabaya waliotendewa watu wa Mungu yaliendelea kuhubiriwa vizazi na vizazi. Kazi ya wahubiri ni kuangazia ni baya gani limefanyika na hasa afanyiwe mtu wao, na hasa atendewe mtu mwema. Hilo litahubiriwa kila kona, uchochoro utalisikia, vizazi na vizazi vitalisikia. Ndio maana watawala wengi walipojua shida hii waliacha kuwaumiza watu wema. Hata maneno yao yalipoonekana ni makali, waliwaita tuzungumuze ili wafafanue, na kwambia vitukuu vyako vitaikuta habari. Watasema tumetokana na mbegu ya laana kiasi gani. Mwenye roho na ufahamu aliyeshindwa kutambua haya, nawaambia mateso ama kuuawa kwa watu wema, majina ya wote muliokuwa kwenye mamlaka yatabaki yanahubiriwa vizazi na vizazi, kwani watu wa Mungu ndio wimbo wa milele.
Huo ni wimbo wa milele.
Kuwatesa watu wa Mungu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
kuwaua watu wema,
Huo ni wimbo wa milele.
waiteni
Mkubwa sana.
Vinginevyo hilo ni jambo kubwa muno,
Huo ni wimbo wa milele.
hiyo ni laana kwa taifa letu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
kuwaandama watu wa Mungu
Huo ni wimbo wa milele.
kwa sababu ya kutimiza wajibu wao.
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Walioteswa, kuumizwa na kupotezwa ni wengi vizazi na vizazi, lakini sio kwa watu wa Mungu. Yesu na mitume walitendewa mabaya zaidi ya miaka 2000 ile iliyopita, lakini hata leo ni kama ni habari ya jana. Bila shaka ndugu wote waliokuwa na ukaribu wa Herode ama Pilato ama Kayafa ama mtu yoyote aliyesimamia zoezi la watu hawa kuteswa na kufanyiwa mabaya waliofanyiwa, naamini wote hao wanalaani na kujificha na kusema tumetokana na kizazi cha laana. Yuda alipochukua pesa ili kumuuza mwana wa Mungu, alijua amepata na kumbe hazikulika. Alijua kafanikiwa na kumbe hazikulika. Alijaribu kunywa pombe, pombe haikunyweka. Alijaribu kufanyia umalaya, umalaya haukufanyika. Akaenda akawarudishia, na wenyewe walizikataa. Mwishowe akajinyonga. Sauli alipouawa Stefano aliona vema na kuwashikia mavazi waliokuwa wanampiga Stefano kwa mawe, lakini muda mchache Yesu alimutokea akamwambia, haya uliona vema, na wewe ninakuita, na wewe utakuja kutendewa, kwa kuwa pandacho mutu lazima atavuna. Auaye kwa upanga atakufa kwa uo. Nisemacho wanadamu, njia bora sio kuwanyamazisha watu wema. Njia bora sio kuwanyamazisha wanaopinga ubaya. Huo ni wimbo wa milele, hao ni wimbo mkubwa sana. Siko siku mbele yenu mutatamani musiwe ninyi, wakati munakumbushwa yale muliyoyatenda. Watu wa Mungu, ni wimbo mkubwa sana, ni wimbo wa milele. Ukiwatendea mabaya wahubiri,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
ukiwafanyia mabaya wacha Mungu,
Huo ni wimbo wa milele.
habari zote zitanyamaza,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
lakini wimbo wa watu wema.
Huo ni wimbo wa milele.
Paulo Sema hata nikifa,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
kaburi langu litatangaza
Huo ni wimbo wa milele.
kuwaumiza watu wa Mungu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
kuwatesa wahubiri,
Huo ni wimbo wa milele.
vizazi na vizazi.
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Huo wimbo utaimbwa,
Huo ni wimbo wa milele.
Watawala tuyazungumuze,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Njia pekee isibaki
Huo ni wimbo wa milele.
Watu wa Mungu hawanyamazagi.
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Utaumiza idadi yoyote.
Huo ni wimbo wa milele.
Watu wema wanyamazi.
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Wapandacho mutu lazima atavuna, auaye kwa upanga atakufa kwa uo. Nisemacho wanadamu, njia bora sio kuwanyamazisha watu wema, njia bora sio kuwanyamazisha wanaopinga ubaya. Huo ni wimbo wa milele, hao ni wimbo mkubwa sana. Siko siku mbele yenu mutatamani mushiwe ninyi, wakati munakumbushwa yale muliyoyatenda. Watu wa Mungu, ni wimbo mkubwa sana, ni wimbo wa milele. Ukiwatendea mabaya wahubiri,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Ukiwafanyia mabaya wacha Mungu,
Huo ni wimbo wa milele.
Habari zote zitanyamaza,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Lakini wimbo wa watu wema,
Huo ni wimbo wa milele.
Paulo anasema hata nikifa,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Kaburi langu litatangaza,
Huo ni wimbo wa milele.
Kuwaumiza watu wa Mungu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Kuwatesa wahubiri,
Huo ni wimbo wa milele.
Vizazi na vizazi.
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Huo wimbo utaimbwa,
Huo ni wimbo wa milele.
Watawala tuyazungumuze,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Njia pekee isibaki
Huo ni wimbo wa milele.
Watu wa Mungu hawanyamazagi.
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Utaumiza idadi yoyote.
Huo ni wimbo wa milele.
Watu wema wanyamazi.
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Hata wakifa bado wanabaki wanaongea, kwa kuwa uko uwezo wa Mungu juu ya maneno yao.